Yake.
Unakanga maike.
Kuko culture ya wazungu, kuko culture ya weusi, kuna culture ya Wayahudi, kuna culture ya Wayunani.
Takbir!
Sema amen.
Sasa huko anakwambia dini yetu ni Yesu, na Yesu anafuata njia naye.
Nikupe kwenye Mungu anasema, kwa sababu Waebrania 1:8 nani anasema?
Naye atavaa ile kofia ya kitani.
Mungu ndio anasema kweli.
Na kofia ndo hii. Yesu anasema utavaa kofia ya kitani.
Hayo
Hii kofia na kanzu Ehe.
ndiyo mavazi matakatifu.
DUG TV1 Nisikia.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad pia na ahli zake na masahaba wake. Ndugu zangu katika imani, tumeteua au tumechagua mada ambayo unwani ya mada al-istiqama. Naam, hiyo ndiyo mada yetu ambao tutakayojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kuizungumzia katika hutuba yetu ya leo. Ndugu zangu Waislamu, istiqama ni neno ambalo limejiri sana katika vinywa vya watu, na watu wengi sana hutamka neno istiqama. Istiqama katika lugha ina maana ya msimamo. Istiqama maana yake msimamo au i'tidal wa istiwa, yani mtu kuwa na msimamo ulionyoka na mtu kuwa na mwenendo uliokuwa sawa. Baadhi ya wanazuoni wakisema mathalan istiqama kwa mfano wa baadhi ya vitu, alistiqama almatau ay jala fi qimatihi ma'luma, mfano wa biashara itakapokuwa imesimama kwenye msimamo, maana yake imekaa katika qima au kiwango maalum kutokana na uuzishaji wa biashara. Kwa hiyo istiqama maana yake msimamo wa kitu fulani, imma kitabia au matendo ya mtu au mwenendo wa mtu. Na mtu anapokuwa mathalan amekaa katika msimamo wa tabia nzuri, mathalan watu watasema kwamba fulani amekaa kwenye mtizamo mzuri na msimamo mzuri kutokana na msimamo wake na tabia zake, kama hazini au afanyi shirki mathalan, au aibi au adhulumu mtu. Kwa hiyo mtu atakuwa na istikama, atakuwa na msimamo uliokuwa umesimama kutokana na tabia zake. Lakini istikama fil istilah, msimamo, neno hili msimamo katika dini, msimamo katika dini Hiya al-istiqama, anasema Sheikh Abdul Malik Al-Qasim Al-Badri hafidhahullah, anasema kuwa huwa suluki siratul mustaqim wa huwa dinul qayyim min ghairi mail. Msimamo katika dini ya Kiislamu ni tabia ambazo zinamwelekeza Muislamu katika tabia ambayo inayokubaliana na dini ya Kiislamu, min ghairi mail, bila kuyumba yumba, kwenda kusoto wala kuume. Wayashmilu dhalika fi'lu ta'at, vile vile najumlisha matendo yote ambayo ni matendo mazuri yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo matendo yanaonekana yasionekana. Naam. Kwa hiyo hizi ni katika baadhi ya tafsiri za baadhi ya wanazuoni. Akasema Al-Imam Ibn Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, akasema istiqama ni mtu kuwa kajithibitisha katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala shari'ati Subhanahu wa Ta'ala, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha katika amri zake na makatazo yake. Mtu akakubali sheria za Allah akazifata na akaacha makatazo maadamu Mwenyezi Mungu ameharamisha. Na kuwa katika dini kila utakalolifanya ulifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa ajili ya mizimu au ya watu fulani au ya mfumo fulani wa binadamu. Kwa hiyo mukhtasar katika wa ulama masuala ya kutafsiri istiqama ni kama hivyo. Pamoja na hivyo, Waislamu, jamii au watu wengi hufikiri kwamba jazba ndiyo msimamo, au mtu kuamka kwenye usingizi mtu akachukua fikra zake akaziweka mbele ionekane kwamba huu ndio msimamo. Ala, kabla hatujazama katika hutuba hii, tuchukue mfano mmoja ambao umepita zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano hai sana. Alafu huyu mfano tunaweza tukauleta katika misimamo yetu ambayo tunayo. Hadithi ambayo ni maarufu kaipokea Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama na maswahaba walikuwa msikitini. Mtume alayhi salatu wasalam anatoa darasa, anawaelimisha Waislamu. Faqama rajulu, kasimama mtu kenda kando ya msikiti, ndani ya msikiti mle mle, fabala, akakojoa. Huyu mtu akakojoa, katoa chondo huko. Wakasimama maswahaba radhiyallahu anhum kwa hamaki na hasira mpaka mbele ya ule bwana. Kawaida maswahaba radhiyallahu anhum ni watu ambao hasira zao hawawezi kuacha hivi hivi kama watakuwa wamekupata vizuri. Kwa hiyo matokeo ambayo yangetokea hapo, wangefanya kile ambacho walichowezeshwa kwa sababu ya hali yao maswahaba radhiyallahu anhum. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam alipowaona jinsi walivyokwenda pale kwa ule mtu, Rasuli alayhi salatu wasalam akasema, da'auhu, mwacheni, mwacheni huyo mtu. Wahariqu ala bawali sajala min ma'i au dhanuba min ma'i. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowaambia maswahaba kwamba mwacheni huyo mtu, lakini tafuteni kitu cha maji au ndoo ya maji, nendeni mkamwage ile sehemu. Hatutozamia sana hii hadithi kwa sababu hadithi ni kubwa na hadithi hii ina hikma nyingi hizi hadithi, lakini tunachukua neno tu kwamba maswahaba waliamka au walisimama kwa jazba kali mpaka mbele ya ule mtu. Kwa hiyo wangetumia aina yoyote ya kufanya, lakini Mtume alayhi salatu wasalam akawakataza. Hii ina maana kwamba walikuwa na mwalimu mzuri na wakastamiu vizuri na wakatekeleza. Kwa hiyo hawa walielewa kwamba ule bwana kafanya makosa, yule bwana kafanya makosa, na wakaona kwamba hakuna malipizi isipokuwa yale ambao walikuwa wamefikiria. Sababu katika hadithi hawakuzungumza maswahaba wataka kumfanya nini ule mtu, lakini hali ya maswahaba inaeleweka. Tuwaweza tukachukua maneno kuwa walisimama kwa hasira. Inaonekana hasira hizi hazikuwa sawasawa na msimamo uliokuwa sawasawa au na mafunzo sawasawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au tunaweza tukasema kwamba ulikuwa sio muda wake maswahaba kutaka kufanya kitendo kama hicho. Au tunaweza tukasema kuwa hapana, uwezo wa kielimu katika hili jambo walikuwa hawana. Toba, tukisema kuwa hawana maswahaba wakati huo, inawezekana Waislamu wakati fulani mtu akachukua jazba akaifananisha kuwa ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe sio dini. Kachukua katika mifumo yake au kwa ujinga wake au kwa ukabila wake au kwa akili yake ikamtuma kuwa hii ni sahihi. Na ndio maana Waislamu, dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, dini tukufu ambayo mafunzo yake ni makubwa, na haitakiwi kila mtu kujifanyia kile anachofikiria kuwa ni sahihi. Msimamo wa Uislamu ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo hii hadithi inaweza ikatutahadharisha Waislamu. Mtu akafikiri kuwa yuko katika msimamo, kumbe ameangamia, akaunga mkono ambacho kitu ambacho kisichostahiki, yani hakifai, na baadaye akapoteza muda wake bure, akadhani kama yuko katika dini ya Allah kutokana na msimamo wake wa kijahil, kumbe hana msimamo wowote, ni mjinga mtupu. Na ndio maana kuna mambo mengi kama vile makundi makundi mengi ya kishetani ambayo yamezuka sana katika Uislamu. Ukimwona mtu unafikiri kama yuko na msimamo sawa sawa, kumbe msimamo umemili, umekaa hivi kutokana masala ya elimu hana, akaona kuwa vile anavyosoma Qur'ani kwa ufahamu wake, akaona kuwa amepatia, yuko sahihi. Tuna neema Waislamu, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia ndani ya swala tano na sunna mbalimbali. Twamuomba Allah, ihdina siratal mustaqim, Allah tuongoze katika njia iliyonyoka. Huwa dinul qayyim, dini ambayo imesimama, dini nzuri ambayo ina mifumo mizuri, sio dini ya jazba au dini ya makabila yetu au dini ambayo inaendeshwa na fikra za watu wanaokaa katika mikutano au wamekaa katika familia wanajiamulia mambo. La, Uislamu unaendeshwa kwa Qur'ani na Sunna. Uislamu unaendeshwa kwa Qur'ani na Sunna na manhaji ambayo ilikuwa sahihi. Qur'an na Sunna huwezi kuelewa kama hauko katika manhaj, mfumo sahihi wa wanazuoni ambao wamekaa na wamestamiu wakajaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu wengi wameanguka katika jambo hilo, wakadhani akili zao ndio misimamo, kumbe sio misimamo bali ni ujahili. Naam, Waislamu katika sehemu ambazo tulioko sisi leo, kiasi kikubwa sana Uislamu hauelekei katika malengo yake kwa sababu ya misimamo potovu ambayo imewayumbisha kila watu. Kawaida baba anapokuwa hana msimamo, kuna hatari familia nzima kuanguka. Mzazi anapokuwa hana msimamo, kuna hatari familia kuanguka. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kila mtu ni mchunga na kila mtu ataulizwa katika kile ambacho alichokichunga. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu kutokana na moto wa Jahannam. Kwa sababu gani? Msimamo wako unaweza kuwa wewe unaofikiria uko sahihi, kumbe uko taabani. Kwa hiyo utakuwa umejaliwa na Allah endapo utapata mtoto mmoja au wawili, Allah akawatoa katika ujinga ambao uliokuwa nao akawaleta katika rehema yake. Na hii inawezekana, lakini kitu kikubwa Waislamu, mzazi au kiongozi anapokuwa ameharibika, kuna hatari ya umma kuharibika. Na ndio mifumo ambayo tunaishi sasa katika sehemu ambazo tunazo. Viongozi wameharibika, wazazi wameharibika, matajiri wameharibika, watu wengi katika utajiri. Mungu amewajalia neema za uwezo wa mapesa na hali, lakini kwa sababu ya ujahili wake akawatumia umma kwa machafu ambaye anayataka yeye, kinyume na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wengi wakajivunia ukabila yao au wakajivunia majina yao katika miji au utukufu wao, na watu wakamfata kwa sababu ya ujahili wake, na watu wengine wakashindwa kumwambia bwana, hapa huko sawa. Na umma, kwa kuwa watu wanaishi katika hofu ya kuambiana kweli, ya kuishi katika kweli, watu si wa kweli, watu wamekaa katika uongo, watu wamekosa misimamo ya dini, mpaka na mtoto na mtu wa karibu atashindwa kukuambia kweli, kwa sababu ye mwenyewe hakujengwa kimsimamo.
Amejengwa kijahili, kiujinga, yani dini yake haijui. Kwa maana hii, msimamo wa Uislamu sio jazba, wala msimamo hauhitaji kuwa maadamu amesema baba au mama au mtu mtukufu katika nchi. Maana kuna watu wanapenda utukufu sana katika nchi zetu, kwamba aheshimike kutokana na utukufu wake na hali yake ambayo aliyokuwa nao, na watu wakapiga makofi katika ujinga wake. Uislamu hauendeshwi kama Ukristo au dini za kale ambao ni dini al-awthan, dini zinaendeshwa na mizimu na masanamu. Uislamu ni dini ya Allah na inaendeshwa kwa wahi na mwalimu wa umma ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam Waislamu, umuhimu wa istikama, umuhimu wa msimamo. Muislamu atakapokuwa ameelewa Uislamu wake vizuri, basi yatafata haya yafuatayo katika umuhimu wake. Ataifanya ibada iliyokuwa sahihi, hawezi kwenda hivi, atatii kile ambacho Mwenyezi Mungu ameamrisha, wala hawezi kufata kumbukumbu la mtu. Atafata mwongozo aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio mwongozo wa makabila au mwongozo wa familia au mwongozo wa bosi wake. Umuhimu wa istikama, wa msimamo Waislamu, kila ambaye anaongozwa na shetani kwenye akili yake akaleta ushetani wake akataka kuingiza katika Uislamu. Tunapozungumzia ushetani, maana ni kuleta manhaji mpya au akili mbovu katika Uislamu, kisha Waislamu watembee kwa akili yako. Mtu wa msimamo Waislamu, umuhimu wake, mashetani hawawezi kumkaribia hata kidogo, kama vile alivyokuwa Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Walimkimbia mashetani mpaka leo wakisikia jina lake wanakimbia. Amezungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mashetani watamkimbia Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Kwa hiyo akipita hapa mashetani wakiona kwamba ndio njia ambayo Umar atapita, basi wanatafuta njia nyingine ya kupita. Al-aqil, aqilia, kwenye akili ya msimamo sawa sawa umekaa vizuri. Mashetani katika binadamu na majini. Kwa hiyo shetani wa kibinadamu hawezi kusogelea, lakini kama hauna msimamo, ujue mashetani wote watakusogelea, wote wa aina hizo, wa kijini na kibinadamu, watakuchezea vile wanavyotaka. Na ndio vile unavyoona zama tumekaa misimamo dhaifu, tunachezewa. Muislamu hawezi kufarikisha uongo na haki na batil kutokana ni hana msimamo. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Anfal, akazungumza ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha Yaj'al lakum furqana, enyi ambao mlimwamini Mwenyezi Mungu, ikiwa mtamcha Allah vizuri, yaj'al lakum furqana, atawajalia misimamo ya kuijua haki na batili. Ya kuna vitu ambavyo ukiangalia haraka haraka huwezi kujua kama hichi kitu ni batili. Utajikutana tayari umeanguka. Lakini Allah anasema intattaku, ni sharti ikiwa, lakini kama hauna utaenda katika mifumo ambayo sio sahihi. Sheikh, intattaqullaha yaj'al lakum furqana, ukimcha Allah, Allah atakujalia ucha Mungu ambao utaobainisha haki na batili. Yaani mtu akija mwongo, jahili, mzushi, mharibifu, mjinga, atakuja kukuambia kitu, maadamu umekaa vizuri katika msimamo mzuri, mcha Mungu, umekaa umekubali sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, utajua kama huyu ni jahili. Utajua kama ni jahili ikiwa kama atakusogelea. Lakini kama utakuwa na msimamo vizuri, huyu hawezi kufika, hata kufika kwa mbele yako hawezi kufika. Kwa hiyo akili yake hatofika, atachezea mpira kule mbele. Lakini tunachezewa kwa sababu misimamo yetu haiko sawa. Misimamo yetu haiko sawa. Lakini Muislamu inatakiwa mtu ajiulize atakufikia iko namna gani kwa upuuzi wake. Yaani upuuzi wake ajifikiri mara 20, atakufikiaje hapo penye uliopo. Lakini sio kukutana na mtu barabarani mjinga, jahil, kaharibika, watu wa muamini tena mjini, atataka na wewe umfuate vile vile na haribishe na alikuharibishe na wewe vile vile. Yaani umfuate katika mkondo wake. Ahlul istiqama laisa kadhalika. Watu wa misimamo sio hivyo. Kwa sababu huyu ni jahil na anaongozwa na shetani, hawezi kufika. Sababu atakaa anasema ule bwana hawezekani kabisa. Katika haya ambayo tuko nayo hapa, huyu bwana, hii njia tunataka kupita hapa kwa yule bwana hatufiki. Hivyo kisha mpuuzi mmoja amekuja apeleke umma anavyotaka mathalan, au mtu anatupesa pesa twake, kaogoteza tu pesa na Mungu amempa tu riziki, pengine riziki yenyewe haramu, akataka Waislamu wafate vile anavyotaka yeye. Ndio maana dini ya Mwenyezi Mungu katika hizi nchi kama mzaha mzaha hivi, kukosa misimamo ya Waislamu na kukosa wanazuoni ambao wamekaa vizuri katika sunna. Sio asubuhi uko katika mfumo huu, asubuhi uko hivi. Tumeona maimamu wengi sana wameharibika. Imamu alikuwa msikiti huu, alikuwa na msimamo mzuri, baadaye akitolewa anakwenda kwenye bida. Kesho unaona anafanya vitu vya ajabu. Bado Waislamu watamuona kama huyu anafaa. Ndio hivyo hivyo tunakwenda hivyo hivyo. Yaani utafikiri dini hii si ya Mungu kabisa. Na ndio maana unakutana iko na majanga ya hali ya juu. Majanga ya ajabu ajabu sana. Mnapozungumza Qur'an na Sunna, mtu anakuambia ni ukabila mathalan. Huyu anazungumza kabila fulani. Ukikosa msimamo utaleta dhana za ajabu. Yaani mtu anachukua ile dhana yake ya ajabu ajabu ameota usiku, anaileta katika umma. Dhana. Kwa ndugu zangu Waislamu, umuhimu wa Muislamu kuwa na msimamo Ni kuitambua dini yake, aielewe dini yake ilivyo, sio kupelekwa na watu wazushi, waongo, watu hawana msimamo, waharibifu, watu ambao hawana aibu katika umma, madhambi makubwa makubwa wanafanya. Kisha wewe kesho unataka kumfuata jahili mkubwa kama huyo. Nusura yako iko wapi? Huwezi kupata nusura. Kwa kumalizia hutuba ya kwanza, tariqu au tariqati al-istiqam, njia ya mtu kukaza na kupata misimamo mizuri ni njia zipi? Waislamu, baadhi ya njia tuweze tukazitumia ili kuboresha misimamo yetu ya dini. Siku nyingine shetani asije wa kibinadamu au ya kishetani au wa kijini asije kuchezea kama mpira. Jambo la kwanza, hakikisha umeambatana na mtu mwema. Tafuta mtu mwema, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akujalie kwamba mimi nataka rafiki yangu awe mtu mwema. Na Allah anaweza kwa sababu ya dua ambayo unaiomba kwa Allah atakuonesha kwamba mtu mwema ni fulani. Kwa sababu utapokuwa na mtu mwema utanuka harufu yake, utajua misimamo yake, utaiga tabia zake. Miongoni mwa njia za kutafuta haki ya kujua msimamo uliokuwa sahihi ni kuhudhuria, Muislamu kuyapenda vikao vya khairi, madurusu ya waulama, wanachuoni, mashekhe, waalimu wema. Chukua dakika 15 katika darsa, mfuate mwalimu. Na kama masuala ya darsa Waislamu katika miji yetu ni haba sana, madarsa ni haba sana. Mimi nimefika hapa Bukavu mwaka 1993. Nonantura nimefika hapa Bukavu. Mpaka leo niko hapa. Misikiti mingi hayana madarasa, mashekhe wengi wako barabarani. Kwa hiyo umma hauwezi kuwa na misimamo maadamu hakuna taalimu ya kuwafundisha umma. Na misikiti ambapo inapatikana darasa, wako watu wako tayari, darasa ziko msikitini, lakini mtu anatoka anaanzisha lingine darasa nje. Na pengine watakapokuwa wanazungumzia hapo, wanazungumza mambo ya kishetani, ya kishirikina, ya ukabila, vitu kama hivyo. Na wengine watajipiga kifua, elimu wako nayo, lakini madarasa hakuna. Na haya ni majanga makubwa makubwa ambayo tuko nayo mpaka sasa. Waislamu hawajaelewa masala kama haya. Bado wangali kwenye kupata kumbo. Huyu ana miaka mingapi Bukavu? Imam, shekhe, hana darasa msikitini, hana darasa msikitini. Bado Muislamu anamfuata huyu. Kuna mtu mmoja amewahi kuniambia, akaniambia shekhe, na acha niliseme kabisa, Kwamba msikiti wa Nyawera ni baadhi ya maimamu kadhaa, wengine hawako. Leo nizungumze kabisa kwa sababu Waislamu hichi kiko ndani ya nafsi zenu. Msikiti wa Nyawera ni waimamu kadhaa. Toba, najibu swali. Msikiti wa Nyawera sio maimamu kadhaa. Hapana, bali msikiti wa Nyawera una sheria. Sheria za Nyawera ni hizi katika huyu msikiti. Kwa imamu hapewe hutuba ya imamu hapa msikitini ila kwa masharti. Na miongoni mwa masharti, kwanza tumuone kima chake cha elimu. Tujue kima chake cha elimu. Anafundisha wapi? Ndio anafundisha. Hakuna kazi nyingine mpaka uwe khatibu wa Ijumaa. Msikiti wa Nyawera umetia babu maftuh, mlango uko wazi. Ambaye anayetaka kuwa khatibu wa Nyawera, jambo la kwanza atapewa nafasi ya darasa msikiti wa Nyawera. Baada ya kuelewa misimamo yake, baada ya kuelewa msimamo wake ulivyo, sio kila mtu, hatukubali kila mtu. Kwanza msimamo wake tuelewe, na ndio misimamo. Manake tusitafuti misimamo kule barabarani. Kwanza tukubaliane msimamo wake uko sawa. Jambo la pili, tutampa tadrib ya miezi mitatu minne, na sio miezi mitatu ila akhir, kwamba afungue darasa msikiti wa Nyawera. Lakini sio mtu ametoka tu barabarani aje kutuambia tu kwamba msikiti wa Nyawera ni wa imamu kadhaa. Njoo hapa msikitini, vitabu viko hapo, au kama una kitabu leta kitabu chako. Lakini sio kukaa huko barabara unatukana watu, unawaambia watu kwamba msikiti wa Nyawera una watu kadhaa. Aje? Umekwisha kuja kuomba. Tunazungumzia kitu msimamo wa Uislamu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie haki na kuweza kuifuata, na atujalie kuiona batili na kuifahamu na kuweza kuepuka. Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha kwa sababu yeye mrehemevu na msamehevu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, amma ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'an, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Hakika wale ambao waliosema Mwenyezi Mungu ndiye Mola wetu, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo, tatanazzalu alayhimul malaika, uteremkiwa na malaika wakati wa kifo wa vifo vyao, na wakiambiwa na malaika alla takhafu wala tahzanu, msihofu wala msihuzunike katika yale ambayo mmeacha duniani, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, bali mmebashiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika pepo yake ambayo Mwenyezi Mungu aliyekuwa anawahidia. Katika hii aya Waislamu, kwa kumalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kuzungumzia iman ya kumwamini. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, kwa wale ambao, hakika wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu, sio wanafiki, washirikina, majahil. Alladhina qalu rabbuna Allah, Wale ambao wamehakikisha kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Mola wetu, wakaamini uumbaji wa Allah, wakaamini ibada za Allah, wakaamini na majina ya Allah, wakawa na msimamo katika ibada za Allah, katika maamrisho ya Allah, thumma istaqamu, kisha wakafuata na zingine sheria. Tatanazalu alaihimul malaika, hawa ndio teremkiwa na malaika wakati wa vifo vyao. Sio majahili, hapana, au manafiki, ni watu ambao wamekaa na msimamo ambao iko sawa sawa. Sio imamu atoke hapa alikuwa na msimamo mwingine, kesho ambao tena amekwenda kwenye msimamo mwingine. So huyu tena alikuwa hapa kwenye cheo fulani alikuwa sawa, baadaye usiku anageuka anakuwa mtu mwingine. Hii ni misimamo au ni upuuzi? Kwa hiyo Uislamu hautakiwi, Muislamu hatakiwi kuwa hivyo, hatakiwi. Bali utajifikiri kama uko katika misimamo umekaa vizuri, kumbe katika ujaidi mkubwa na ujinga. Kwa hiyo ndio maana mifumo mingi sana, mifumo yetu imeharibika. Watu katika mifumo ya ukabila, watu katika mifumo ya mitizamo ya mabosi wao, watu wengine katika Uislamu lakini mifumo yao haieleweki. Na ndio maana unaona kuna kakija kikakundi kamoja ka imani, tayari mtu anakwenda. Ushia umekuja unakwenda tayari, watu wakipika chakula unakwenda. Leo ulikuwa na msimamo mzuri wa tauhidi, kesho unakuwa kwenye bid'a. Wako waimamu Waislamu, tunazungumzia kwa kumalizia maimamu tulikuwa pamoja hapa katika misikiti. Leo wako mstari wa mbele, maulidi yao, vitu vya haramu wao, uongo wao, waharibifu wao, na wao wengine wazee hivyo hivyo. Mifumo hii Waislamu hatukubali, kwa sababu usije ukachezea Uislamu kama dini yako au ni mfumo wako wa familia yako. Uislamu sio mfumo wa familia ya mtu. Uislamu ni mfumo wa Allah na mtume wake alayhi salatu wassalam. Ndio maana tumekosa neema kubwa sana katika neema za imani. Ukitoka Bukavu na msimamo mwingine, ukienda Kisangani una msimamo mwingine, ukienda Irani una msimamo mwingine. Haya ni majanga. Tunapanda nini? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qawmi dhalimin. Allahumma inna nas'aluka al-amna was-salama wa istiqrara li hadha al-bilad. Allahumma inna nas'aluka al-amna was-salama wa istiqrara li hadha al-bilad. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma rahmataka narju fala takilna ila anfusina tarfata ayni wa aslih lana shunana kullaha la ilaha illa anta la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma nawwir qulubana bil Qur'an. Allahumma nawwir qulubana bil Qur'an wa zayyin akhlaqna bil Qur'an wa najjina min kulli shari wal bala'i wal khawf wal amrad bil Qur'an wa adkhilna fi rahmatika wa jannatika wa ridwanaka bil Qur'an. Allahumma ij'al al-Qur'ana lana fi dunya qarina wa fil qabri munisa wa ala sirati nura wa fil jannati rafiqa wa minan nari sitra wa hijaba wa ila al-khairi kulli dalila. Faktubna ala tamam warzuqna adaa biqalbi wal lisan wa hubbi al-khairi wa sa'adati al-bashari min al-iman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.